Mupate taaluma ndio muweze kutusaidia kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Jambo la pili, hapa mumekuwa na soko ambayo imesumbua sana watu wa Kamukunji. Tuko na soko hapo imekuwa shimo kwa miaka 10. Sasa mimi nimefika hapa kuwatangazia hivi. Tumekubaliana na Gavana Sakaja ya kwamba hiyo soko sasa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutaungana ndani ya miezi 3 tutakuja kuanza kujenga hiyo soko, tujenge soko ya kisasa ya watu wa Eastleigh na tuhakikishe ya kwamba tuko na wafanyabiashara wengi ambao watafanya kazi hapa Eastleigh, ajira ipatikane, biashara isonge mbele, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Eastleigh tumekubaliana? Watu wa Kamukunji tumekubaliana? Jambo la nne, leo siku gani? Nimesema leo. Leo nataka mseme leo. Leo tunaanzisha mradi mkubwa sana wa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaweka sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira, na vile vile tunasafisha mji wetu na tunasafisha Nairobi River. Vijana wa Kamukunji mko tayari? Vijana wa Kamukunji mko tayari? Tunahitaji vijana 30,000. Vijana muko? Sijasikia sauti ya vijana hapa Eastleigh. Vijana muko? Wapi nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie? Muko tayari jameni? Tusafishe Nairobi, tujenge manyumba, tuhakikishe kwamba kuna usafi na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia. Ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamukunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa. Tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana. Tupangane zaidi, tuhakikishe kwamba tuko na exports ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi, juzi, simuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Wacha, kwa sababu niko na viongozi wengi na kwa sababu bado tuko na kazi kule mbele, wacha nimuulize wa kwanza. Niko hapa na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.
Sehemu hii yetu ya Eastleigh na Nairobi kwa jumla inapata maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Jambo la pili, Rais amesema ya kwamba leo hii tunaanzisha mradi wa kusafisha mji wa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba ile maji taka ya mto Nairobi inageuzwa na kuwa safi, na vile vile maji isiingie kwa manyumba ya watu. Jambo la mwisho, Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Mnaunga mkono muungano wa Kenya? Rais ameshikana na viongozi wote kuhakikisha makabila yote na dini zote zimekuwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na mwenyekiti jambo moja.
Ruto, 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 Ruto. Tutulie, tulie, tutulie. Mheshimiwa Rais, tafadhali. Mheshimiwa Rais mpendwa, tunakaribisha wewe kwa furaha kuu hapa Eastleigh. Hapa Eastleigh sisi tuko kabila moja peke yake. Kabila hiyo inaitwa Jenga Uchumi. Sisi ni kabila moja kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Yote bodaboda tuko kabila moja na tunaunga wewe mkono na tuko pamoja na tunabariki wewe. Asante sana.
Aya, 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 aya. Tusalimiane kwa hewa Eastleigh. Eastleigh. Leo ni leo. Msema kesho, msema kesho. Mumeona rais wetu ako hapa leo. Wangapi wamefurahi kuona Rais William Ruto hapa Eastleigh? Your Excellency, vile chairman wa Eastleigh Business Community amesema, ambaye ni rafiki yangu, tunafanya kazi pamoja hapa. Watu ni biashara tu, si ndio hiyo? Your Excellency, rais wetu, kuna ujumbe wamekuwekea hapo, wanasema thank you for the proclamation and making sure that all Kenyans have equal rights under your leadership. Watu wengi kwa muda mrefu wamebaguliwa, wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya. Sio ni sawa? Eastleigh oye! Eastleigh oye! Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya ako na haki ya kupata kitambulisho yake, si ndio hiyo? Ya pili, juzi muliona Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanaunga mkono muungano ya Kenya yote? Asante sana. Vile rais amesema, tunashirikiana kama county government. Mnaona vijana wetu wa Green Army wanasafisha, si ni kweli? Watoto wanakula chakula, si ni kweli? Tuendelee kufanya kazi na rais ama tuache? Si tuendelee? Sasa watu wa Kamukunji, mlifanya kitu ya maana sana. Mlitupatia mtu anaitwa Yusuf Hassan. Mheshimiwa hapa, mnataka wasalimie? Acha tuite Mheshimiwa Yusuf Hassan.
Hamjambo, Asalamu alaikum. Namshukuru Rais kwa kuja. Asanteni, asanteni. Asanteni, asanteni. Namshukuru Rais amefika. Rais, karibu hapa Kamukunji, karibu Eastleigh. Ni mambo mawili tu ningekuomba hapa. Eneo hili la Eastleigh haina maji. Hapa hawana maji na hawana sitima. Kwa hivyo tunaomba KPLC na Nairobi Water wahakikishe kwamba kuna maji hapa. Pili, Mheshimiwa Rais, kuna Second Avenue. Hiyo barabara ilikuwa imejengwa lakini imeharibika kabisa na haipitiki, ni barabara ya biashara, na kuomba kwamba utushughulikie hiyo barabara ijengwe kwa sababu hapa sasa hivi haipatiki. Asante sana kwa kufika, asante kwa kutuunga mkono, asante kwa kuleta Technical College hapa. Unapendwa na watu wako. Asante sana, karibu.
Aya, Eastleigh oye! Watu wa Eastleigh oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Eastleigh. Sisi tunashukuru vile umesimama na sisi hapa mambo ya Eastleigh. Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana vile mambo ya Eastleigh Market umeongelelea leo. Hii mambo ya Eastleigh Market imekaa sana kwa muda na ilikuwa na shida kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni mambo ya maji hapa. Tunataka Mheshimiwa Rais, hii Northern Tunnel ambaye gavana wetu ametuletea utukonektia hapa Eastleigh. Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho ni mambo ya barabara ya Second Avenue. Mheshimiwa Rais, tunataka hii barabara ya Second Avenue utuwekee lami. Hiyo ndio ile barabara ina connect kwa soko between First Avenue na Second Avenue. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Second Avenue ni barabara ya soko. Tunaomba hiyo barabara ya Second Avenue. Na hii mambo ya Eastleigh Market tunataka mshikane na gavana wetu iishe haraka. Mheshimiwa Rais, karibu Eastleigh, tutasimama na wewe. Asante sana.
Watu wa Eastleigh, hamjambo? Hamjambo sana. Mmefanya vizuri sana kukamilisha rais wetu katika hapa. Tunashukuru sana, muendelee kushikilia rais na kushikilia Gavana Sakaja, tuendeleze Nairobi yetu mbele. Asanteni sana.
Hiyo maneno ya Second Avenue, hiyo barabara mnasema imeharibika, ni kweli ama si kweli? Basi hiyo barabara nimesikia, munipatie nafasi ya miezi miwili mitatu, nitakuja kunyorosha hiyo barabara ndio tuweze kujenga iwe ni mahali pazuri. Pia maneno ya maji, nyinyi mnaelewa, wiki hii tunaanzisha ile maji ya Northern Collector Tunnel ambayo italeta maji 140 million liters. Kwa hivyo nitahakikisha hiyo maji tukiongeza, watu wa Eastleigh wapate maji zaidi. Na wewe gavana utanisaidia kuhakikisha ya kwamba mifereji ya kufika hapa Eastleigh imepangwa vizuri. Na maneno ya stima vile vile, mumeniambia hapa stima iko na matatizo, iko na blackout, iko na mambo mingi. Kwa hivyo mimi nitashughulika na hiyo kazi kwa sababu mlinipatia hiyo kazi nifanye. Si namna hiyo jameni? Wacha niwaonyeshe viongozi wengine hapa. Niko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare, mpigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Mwalimu Arero, mbunge wa Kibra, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Karauri, mbunge wa Kasarani, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Jalango, mbunge wa Lang'ata, mpigeni makofi. Niko hapa na KJ, mbunge wa Dagoretti South, mpigeni makofi. Niko hapa na Aden Bare Duale, waziri wetu wa mambo ya mazingira, yeye ndiye ananisaidia kupanga maneno ya Nairobi River Regeneration. Niko hapa vile vile na Beatrice Elachi, Mbunge wetu wa kule Dagoretti North. Niko hapa na mama county Mheshimiwa Esther Passaris. Pia sisi wote ni jeshi moja, tunawapenda, tutawafanyia kazi na tutasonga mbele. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ni kwamba hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi wangwana wa Eastleigh, wangwana wa Kamukunji, mimi nasema iko nini kwa hii nini? Wewe nichukulie hii sanduku. Chukua, chunguza iko nini ndani yake. Nataka nibebe. Nilipe kitu. Eh? Haya, ndakupanga na kitu. Basi Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja. Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika mwaka mtukufu wa Ramadhani, nawatakia heri na baraka na mtuombee kama taifa la Kenya. Thank you very much. God bless you.
Mike anaenda haraka. Mike unaenda haraka. Mike unaenda mbio. Mike unaenda mbio. Mwambie waende pole pole. Mike twende, Mike twende. Unaenda mbali, unaenda mbali. Ha? Mwambie afungue, mwambie afungue. Mwambie hata.